Choma ndani mama, sawa.
Oa wewe usichukulie baridi wewe ndani unaenda, wewe tulia.
Choma ndani. Mjomba. Wewe kwa unataka nini mjomba? Subiri kwanza, wewe kwa unataka nini dingi? Eh? Oh, subiri. Mpeleke ndani huyo, subiri.
Oa wewe mapea tulie wewe.
Wewe dingi, achome ndani.
Oa mapea tulie wewe.
Tulia mjomba. Wewe tulia.
Mwanangu Sidiko,
Na mama,
hivi huyu kaka yako mbona simuelewi?
shida nini tena mama?
Yaani katoka mlangoni kanipita, alafu akili yake kama haijakaa sawa.
Basi atakuwa na matatizo.
Na dada yenu Love yuko wapi?
Ametoka sio muda dada.
Jamani, mbona mnanichanganya nyi watoto? Yaani paka kichwa kinapasuka, usiku silali, yaani hata sielewi nifanye nini.
Kaka, unajua wewe kijana mzuri.
Unasemaje wewe?
Namaanisha kwamba mimi nishakupenda.
Amanda. Amanda.
Be.
Devi, vipi? Mbona ghafla?
Vipi, uko sawa?
Ya, niko sawa.
Okay, sasa kuna kitu nataka nikwambie.
Lakini
Usifanye hivyo. Nakuomba.
basi sawa, subiri kwanza nichukue simu yangu ndani.
Okay. Je, ni mzuri sana.
Kweli?
Hakika na furaha sana kuliona tabasamu lako, kwa sababu toka niwe nawe sijawahi kuona tabasamu lako.
Oh, Dimu.
Yeah.
Karibu.
Asante sana dada.
Karibu sana.
Nashukuru.
Umekuja lini?
Ni leo asubuhi ndo nimefika hapa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Haina haja ya kuingia ndani.
Ndiyo.
Amanda nimemkuta.
Amanda?
Ndiyo.
Amanda ametoka.
Ametoka.
Katoka muda sio mrefu.
Lakini naomba uniambie kitu gani kinakufanya usiwe na furaha?
Amanda, unajua nilikuwa na wewe kwa kipindi kirefu sana kwenye mahusiano. Kuna maisha mengine baada ya mahusiano.
Dimu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kuwa nitapotezea tu muda wako katika mahusiano yangu. Mimi naona ni bora tu ungetafuta mwanaume mwingine na ungekuwa naye kwenye mahusiano na sio mimi.
Dimu, nimelima shamba, nimepanda mbegu, nimepalilia. Leo hii waje kuvuna watu wengine kweli?
Kamanda, sio kama napenda, ila tambua hata mimi naumia sana kuwa mbali na mtu ambaye nampenda. Mimi sioni nafasi kwenye maisha yangu kwako kwa sababu hakuna mahusiano ya mbali. Mahusiano yetu hayana password. Mimi nitajuaje huko huko na nani? Au mimi huko nitakakoenda nitakuwa na nani? Cha kufanya angalia nafasi nyingine.
Dimu, Dimu.
Pole sana.
Asante.
Nakupenda sana. Nakuahidi kwamba hutojuta kuwa na mimi. Mapenzi uliyokosa kwake utayapata kwangu 99%.
Na hiyo moja namwacha.
Amanda.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Nisamehe sana. Najua sikuwahi kutambua thamani ya mapenzi yako kwangu, ila kwa sasa ndo najua thamani ya mapenzi yako kwangu. Nakupenda sana.
Karibu nyumbani, hapa ndo kwangu, jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu.
Pazuri kweli yani.
Sio sana, pa kawaida.
Mmejitahidi si haba.
Ah, asante, niambie shoga yangu.
Mama Amina akaleta sare ya vijola. Yaani mimi hapo shoga yangu simu moja tu nikipiga tayari shapata hela ya kijola. Ha.
Ni mpaka mume wangu arudi kwanza tuongee, tukishaongea kama akinipa hela nitakata, sijanipa sikati.
Unakimbilia kuolewa pole yenu. Mimi simu moja tu hapa shatumwa hela ya kijola. Shauri yako.
Nakukubali. Wewe tena.
Kuna shemeji yuko wapi? Mbona haji?
Katoka muda muda hapa kaniambia atarudi, naona hadi sasa hivi. Karibu, ndio huyo.
Hodi.
Karibu.
Msichana.
Ya kazi.
Ndio.
Safi za kwako.
Kwa mambo hayajaenda kabisa.
Kwa nini ajenda? Kwa nini ajenda?
Nilikuwa nakumisimisi tu, yaani nikaa hivi kwanza fanya kwanza, nimefika nyumbani, unajua leo kuna mechi.
Sio kweli.
Nimeahirisha kwa sababu yako. Usinielewa.
Sio kweli.
Kweli, alafu kama ungependa ungekuwa ni namba kipenzi changu. Tunajua namba ina mwisho. Basi upendo wangu wote kwako hauna mwisho. Ah, kumbe kuna mgeni. Kumbe kuna mgeni.
Karibu.
Oh, nimkaribishe mgeni, karibu.
Huyu ndio mume wangu. Mume wangu.
Karibu. Jisikie uko nyumbani. Enjoy. Mambo chochote kile ndio umekaa tu hapo.
Niwakusubiria wewe unipe hela nikamnunulie soda mgeni.
Sina kukupa kwa maana nataka nisikilize mama. Sasa tunateta, si ndio? Karibu mgeni wangu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nishakaribia.
Mimi naitwa Bwana J. Lakini wengine wanapenda kuniita Jordan.
Mimi naitwa Feti.
Hiyo Feti unatokea wapi? Arusha?
Hapana, mimi nafikia Tanga.
Unatokea Tanga? Hivi kuna siri gani huko Tanga? Maana kuna kimji fulani hivi ambao kimejitenga afu Mungu kama akatupa malaika na maua maua yake huko. Eh?
Ndio maana kukaitwa Tanga la.
Tanga la. Watoto wanajua matumizi ya kanga, wanajua matumizi ya shanga. Sijaelewa. Alafu watoto wa Kitanga
Peti. Kuletea soda.
umemletea bigibigi.
Nimeletea Pepsi.
Nasikia kunywa lakini sote kitambi. Penzi lake basi, penzi changu.
Unataka nini kwangu?
Mapenzi ni kama maua yanayoota jangwani. Naona unahangaika na watu wasiokupenda.
Umetumwa eh? Kama kuna mtu amekuagiza kwangu, kamwambie umeferi. Ondoka hapa, ondoka.
Oya boy, oi. Hii mwanangu. Oya mwanangu mtoto mkali kama vile mwanangu unamfokea. Mbona kama unafikiri mtoto mkali mwanangu anaondoka? Bahati kama hizo mwanangu tunakosa kama sisi. Bahati zingine tuzipati blaza. Na mwanangu unafeli kinyama yani. Wadevi. Sasa mwanangu ndo nakasika unaondoka. Wadevi. Wadevi. Mwanangu anazingua sana wewe.
Wewe unaenda wapi?
Sasa kaka, mimi nakokwenda unapatikana nini?
Nakwambia unaenda wapi? Mjibu majibu basi yaliyo kwa mimi.
Haijalishi.
Umefanya kazi ndani?
Sijafanya.
Kwa hiyo mbona unaondoka bila kufanya kazi?
Kuna sehemu naondoka mara moja. Watu kana ukaniuliza mimi naenda wapi?
Wewe ndo unanijibu mimi hivyo kaka.
Alafu unakwenda wapi?
Umeamka saa 2, hujaosha vyombo, hujadeki, alafu saizi unaondoka. Na saizi ni mida ya kupika. Naomba urudi kupika.
Kwani mbona nikikaa hapa pikiki wala hapa ushiki vyombo?
Wewe ni mtoto wa kike. Nimesema urudi ndani kupika.
Ah bwana, mimi sitaki. Babe, mbona sikuelewi? Una matatizo gani? Hebu geuka uniangalie.
Devi.
Ina maana unione mimi babako? Unanipita tu. Una tatizo gani? Wewe Devi. Haya.
Mwanangu, tena kipengele mwanangu.
Kipengele cha
Na shida 10,000 mwanangu, 10,000 kama 10,000 mwanangu, 10,000 tu.
Angu sasa mwenyewe wiki hii niko vibaya kwa unajua michango yangu kule haijakaa sawa kabisa, ni ovyo ovyo. Yaani hapo mwenyewe sielewi. Unajua? Hapo mwenyewe sielewi kabisa mwanangu, asije hata tunafanyaje hapo?
Na shida sana mwanangu, afu kuna mambo mengi sana mko na shida, yaani shida yangu 10,000 tu mwanangu, kama 10,000.
Mwanangu hapa mwanangu 10,000 uongo haitawezekana kwa leo.
Sure.
Mambo mko nzima.
Poa mama. Mimi mzima.
Karibu. Karibu kaa shemeji.
Karibu karibu.
Babe.
Vipi?
Mambo.
Mzima.
Wacha zako.
Da, mimi ndio hivyo tu, Mungu ana bless.
Sweetheart. Mbona unajua mwenzako nimekumisi sana.
Sawa.
Alafu mbona hizi siku mbili tatu nilikuwa sikuoni, ulikuwa umeenda wapi?
Mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Alafu mimi na shida na pesa.
Kiasi gani una shida nayo?
Na shida kama na 10,000 tu inanitosha mzee.
10,000. Hapa sasa hivi ila baadaye nitakupa. Ila baadaye nitakupa.
Unaona sasa mambo yako. Kwa hiyo mimi nikikomba pesa unasema hauna. Wewe unataka pesa nikamwombe nani? Haya, ndio unipe hizo pesa sasa.
Halo Dari. Nipo nyumbani. Usijali Dari, nakuja hapo saa hizi. Sawa.
Anaondoka yule mwanangu.
Vipi ndugu yangu tena, mbona kama vile anapokea simu mbele yako, si dharau zile. Eh?
Mwanangu,
Ngoje.
chombo pesa mwanangu.
Ndugu yangu sikia. Kwani ndugu yangu hata nikushauri nini? Kwani wewe pale unampendea nini mwanamke na mambo mengi, mbona kama vile ameshadharau mbele yangu, mimi nipo, wewe upo, amepita simu hapa hapa. Eh? Kwani usiachane naye? Wewe muone kama anakutesa ndugu yangu.
Mapenzi mwanangu. Mapenzi mwanangu.
Sawa mapenzi, lakini angalia dharau zile ndugu yangu anapokea simu mbele yako. Anaongea na mwanaume anaenda kukutana naye mbele yako.
Sema nini? Mimi naondoka, tutasomana mida mwanangu.
Da, baridi mwanangu, ila kuwa makini basi huko unapoenda, si unajua?
Baridi mwanangu. Baridi mwanangu.
Babe. Babe. Unawaza nini jamani? Mbona toka nimekuja hapa na kuona upo kimya?
Ni kweli mimi sipo sawa, ndio maana nipo katika hali hii. Unajua jana wakati natoka kazini, TANESCO wamezingua, wamepelekea mpaka mashine zangu zimeharibika kwa sababu ya shoti, lakini pia hata kibo pia imeungua. That's why unaona nipo hivi, vitendea kazi vyangu vimekufa. Unafikiri itakuwaje? Na pale ndo napatia mimi kila kitu changu.
Nisikize babe. Usijali. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kitakuwa sawa, ofisi yangu haifanyi kazi na sasa hivi sina chochote kile. Juzi tu hapa nimelipa kodi.
Basi subiri nakuja, sawa?
Unaenda wapi?
Wewe usiwe na shaka wala wasiwasi. Nakuja.
Sawa.
Halo mpenzi. Vipi?
Jamani baby, sio vizuri, mimi sijapenda.
Nilikuwa naendesha bodaboda. Ah, basi nisamehe basi.
Baby. Unajua nini? Mimi mwenzio na shida hapa, na shida na kama 10,000 tu inanitosha. Na usiponitumie nakwambia tunakosana, maana mimi hapa na shida bara.
Ya poa basi nakutumia sasa hivi. Nakupenda sana.
Sawa, nitumie saa hizi hapa naisubiri hiyo pesa.
Nakutumia sasa hivi.
Haya.
Ulikuwa wapi?
Babe, ile pesa imepatikana.
Kweli?
Ndio nitakupatia.
Sure.
Yes.
Unajua kuniangusha mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda hivi. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Ee Mola, nampenda sana huyo kiumbe wako. Najua kusudi lako halizuiliwi kwa sababu unatujua zaidi ya tunavyojijua, na imani nitakuwa naye.
Nataka nikufanyie kitu. Na imani utapenda.
Kitu gani hicho?
Unahitaji eh? Unahitaji?
Kwani sihitaji? Nahitaji ndio.
Close your eyes.
Wewe ndio umenifulia nguo?
Wewe mimi toka nikakufulia nguo.
Hujanifulia nguo?
Mimi sijakufulia nguo.
Mimi hapa ndio nimekufulia nguo.
Wewe
Dave.
sitaki mazoea na wewe mtoto.
Hey, Dave.
Utanisababishia matatizo wewe mtoto wewe.
Dave. Nini shida? Kuna shida gani?
Baba, mimi huyu mtoto ananifuatilia sana na mimi sitaki mazoea naye huyu mtoto huyu.
Mtoto wenyewe yuko wapi? Mbona mimi simuoni mtu hapa?
Si huyu hapa baba, mimi nitampiga niende jela mimi wewe.
David, kuna shida gani hapo? Mbona mimi simuoni huyo mtoto wenyewe?
Sitaki mazoea na wewe. Mimi ananifuata sana na mimi sitaki mazoea naye. Kwa nini unanifuata mimi?
David,
Mimi sitaki mazoea na wewe mtoto wewe.
David,
Nitakupiga mimi niende jela mimi.
mbona sioni kitu hapa David? Eh? David, kuna shida gani mwanangu? Kuna shida gani?
Amanda, unajua sikutegemea kabisa kama Nitakukuta bado upo single, maana nilikufanya kitu kibaya sana. Naomba unisamehe.
Ulivyoondoka uliniachia pigo kubwa sana. Ningeanzaje kuolewa hali ya kuwa sijui uko wewe kama umeoa?
Kwa kweli nilikufanyia kitu ambacho hakistahili kabisa kukufanyia mwanamke mrembo kama wewe. Nakupenda. Nilikufanyia vibaya sana, lakini kwa sasa kwa sababu nimerudi, haina shida, nitakuwa na wewe.
Kweli nakupenda.
Nakupenda pia. Asante. Amanda, unajua nikiwa nawe najisikia furaha sana.
Hata mimi pia.
Nakupenda sana.
Asante wewe.
Sijali mwanangu, ushalipiwa, ashamaliza kila kitu.